Planta Media.
E bwana, e bwana, e bwana. Kwamba baada ya masekeseke tukizungumzia kifo cha aliyekuwa mkuu wa makampuni ya IPP Media ndugu Reginald Mengi, ikafuatiwa skendo hii kubwa kabisa ambayo ilitikisa mji kwa siku mbili mpaka sasa kuna watu bado ambao wanashindwa kubelieve na kuamini chochote kuhusiana na Askofu Gwajima. Lakini kubwa kuliko hii hapa, baada ya kuisha makolokolo yote ya kina Makonda jana na vikolokolo vingine vyote, tunarudi sasa katika anga zako za entertainment ambako ndio chimbo pekee tu ambalo ni konki kabisa. Nazungumzia ukiwa mwanafamilia wa Planta Media lazima utaenjoy pande zote za entertainment. Tutazungumzia wakina Diamondplatnumz na wasanii wote wakina Alikiba na stori zote ambazo ni konki kabisa ambazo zina trend katika social medias. Bwana, kama unavyojua kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani na ndugu yetu Diamondplatnumz Chibudi Chibude, mdogo wake Afande Sele, nazungumzia Simba huyu CEO na founder wa WCB, nazungumzia Wasafi Classic Baby, kwamba ni Muislamu, jina lake halisi anaitwa Nasib Abdul, ambako ni mtoto ambaye amekulia pale mjini nazungumzia Tandale. Lakini kwamba juzi kati tu ameposti picha yake kali kabisa akiwa na Tanasha, yeye akiwa amevaa kanzu nzuri kabisa iliyopendeza na Tanasha akiwa amevaa dera fulani hivi ambayo ilivutia na picha ilikuwa imesimama kinoma noma. Lakini ukipitia video zetu za nyuma nyingi sana tulishawahi kutolea listi ya watu au wasichana ambao washawahi kutoka na Diamondplatnumz. Bwana, ni mmoja wapo ni huyo hapo, huyu anajiita Kimnana, ambako katika ukurasa wake wa Instagram anajiita officialkimnana. Bwana, mwanadada ni mrembo kama unavyomuona, ametisha, ni mkali, lakini siwezi kukompea, nyinyi ndo majaji kwamba Tanasha ukiweka na Zari, ukimweka na Kimnana, Wema Sepetu, wako wengi sana, wakina Penny na wengine wakina Hamisa Mobetto, wako wengi sana, lakini ya mtu kama huyo hapa kina Official Rini, lakini Kimnana naye ni mzuri na kama tunavyojua Diamond hakosei. Lakini kikubwa kwamba Kimnana katika ukurasa wake wa Instagram aliposti picha siku ya leo akiwa ameshika simu yake hivi kama na peruzi fulani na akaandika caption hii hapa, hii ujumbe wapo umekaaje na wewe utautafsiri vipi? Lakini sisi kama Planta Media tumeamua kuchambulia na kukutafunia kila kitu. Uje tu uenjoy maisha kwa sababu ni mdau wetu ambao unataka kuhabarika na umeamua kuwa mwanachama na mwanafamilia wa Planta Media. Bwana, kwamba issue iko hivi kwamba ameandika kwamba akisoma kama anasoma hii message picha alivyoipiga, lakini akiandika hivi katika kasehemu ya caption yake ameandika kwamba anajijua kama anatoka na ex boyfriend wangu, I say ajichunge aongeze mahaba zaidi na zaidi, maana kila siku ananisumbua huku, turudiane.
Planta Media.
Wala tunajua kwamba kapo yake ndio ili trend mno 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 na Diamondplatnumz. Kwa hiyo kama amemtupia dongo fulani hivi bibi Tanashadonna kutokea pale 254, nazungumzia nchini Kenya, majirani zetu, ambako Diamondplatnumz ameamua kunyanyua jiko hapo.
Planta Media.
Lakini tafsiri iko hivyo na haijajificha sana kwa sababu kitu ambacho kimekaa kieleweka. Bwana, inakuwaje? Huu ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, na skendo kama hizi hapo zinaendelea kuibuka kwa kaka yetu wa taifa. Bwana, kwamba watu wengi wanasema kwamba Diamondplatnumz watu hawampendi tabia zake, ila kipindi akiachia kazi zake watu wote hoi na utampenda kilazima. Bwana, mimi na sign out until the next time. Basi kwamba fanya kudondosha comment yako katika sehemu ya comment section box, na sisi kama Planta Media tutaamua kuinyapia nyapia. Bwana, nikutakie kazi njema.